Gilly Bonny Online TV.
Kwa pambano la Twaha.
Kwa mema, unajua sisi wa Tanzania ama tukisema Afrika tuna tabia mbaya. Nikisema tuna tabia mbaya, unakuta mtu mwanao kafanya mema mengi, lakini siku kakosea tu basi utaanza kumhukumu na kumtolea maneno makali kwa lile. Tuangalie ni vipi kuongea na watu wetu wa karibu kwa chochote ambacho utakachokipata ambacho kitakuwa kinakukwaza au kinamkwaza mwenzio. Kwa sababu sio tu ameumia, hata wadau wake wengi wameumia, haswa sisi tuseme kwa Tanzania, watu ambao wako kwenye ngumi na tunao support mabondia. Unajisikia vibaya kwa bondia kupoteza, lakini mimi nimpongeze Twaha kwa sababu Twaha ameonyesha ukomavu, kapigwa kweli, karibu kweli, lakini still bado amekuwa champion kwa kuonyesha kwamba hata kama nimeharibu bado mimi ni Twaha Kiduku na bado mimi natakiwa nikubali nimepoteza. Kupoteza sio kuteleza, sio kuanguka, nitaamka na nitacheza tena. Kwa hiyo nimefurahi na nampongeza, amepoteza, hakuna shida tu, unajiuliza. Na kwa sababu hata mechi yake hatujui amefanya mazoezi. Mimi nimesikia tu mechi tarehe 29. Kwa sijui wamefanya mazoezi lini, sijui amejiandaa vipi. Kwa hiyo kama alikuwa amekurupuka, sijui kama alikuwa amefanya mazoezi, sijui yeye hajasema chochote. Tumsupport tu, lakini tumwambie ajiandae ili kama ikitokea rematch aweze kufanya vizuri.
Pendo, Watanzania wengi na watu wengi wanaolalamika kuhusiana na hii fight wanaona kama Twaha hakuperform kwenye ile performance yake. Hata watu wa ngumi, baadhi ya watu wa ngumi wamekuwa wakisema Twaha hakuwa kwenye ule ubora wake. Kwa wewe unaweza ukawa haujalitazama pambano, lakini kama umefuatilia highlights, unahisi Twaha alikuwa kwenye ule ubora wake ama mpinzani wake alikuwa ni bora zaidi kuliko yeye?
Yeye mwenyewe anasema mpinzani alikuwa vizuri. Sasa kwa nini tusikubali tusikubali maongezi yake? Kwa sababu yeye mwenyewe bondia anasema kwamba yeye ni mzuri, yeye ni champion, lakini amekutana na champion zaidi yake. Kwa hiyo tungemsupport yeye kwa kile alichokisema ili tumwache kama anaweza kujiuliza na aje kama anaweza kuja kucheza naye tena ama kama ataachana naye, kutokana yeye ndo amecheza na yeye ndo ameona upinzani ulikuwa vipi. Mimi nimeangalia mechi kidogo, lakini na nimeangalia message za comment za watu walio comment. Kuna watu wamecomment ujinga, kuna watu wamecomment vitu ambavyo vinaeleweka. Kwa bondia au mtu wa ngumi ambaye amecheza ngumi, huwezi kumnani mwenzio, kwa sababu hata wewe itakuja kukupata. Ipo siku itakupata. Kwa sababu gani nasema hivi? Hakuna champion ambaye amedumu kwenye industry kwa paka labda amefikisha miaka yake kwenda kustaafu kabisa, anastaafu kihaki, ambaye hajawahi kulamba karavasi. Wengi tumegusa nani? Tumegusa ulingo. Yani ni wengi. Especially ni hata kama nimeshinda mapambano yangu yote, lakini bado kuna namna utaugusa ile nani ulingo. Amini kwa Twaha amepigwa, tunakubali amepigwa. Kwa nini ukatae na kati ni kitu ambacho kiko wazi kinaonekanika, sio kitu cha kuongelea pembeni. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe amesema mimi nimepoteza pambano, lakini kupoteza kwake yeye anajua, na kama yeye atataka kurudiana ni yeye ndo anajua je atarudiana au asiporudiana. Kwa hiyo sisi hizi mimi comment za watu huwa ziniumizagi kichwa. Kuna wengine hata unaweza kukuta umeweka picha ya mtu anaweza kuleta comment ambazo anazozijua yeye kichwani. Nikisoma namuona mpumbavu. Mimi natembea zangu.
Baada ya pambano kumalizika, nikapita kwenye peji ya Mfaume Mfaume. Mfaume Mfaume ameandika, amesema haumii kupoteza Twaha kwa pambano lake, ila anachoumia kuna mtu ataweka baikoko nyumbani kwao. Watu wakaenda kummention moja kwa moja Hassan Mwakinyo ambaye yeye siku ile Superdome alisema kwamba ngumi sio harusi na watu wanaofanya ngumi harusi mtaipata shughuli yao. Watu wakazonganisha doti. Ilikuwa ni sawa Mfaume kumwataki Hassan Mwakinyo kama ni mtu ambaye atafurahi baada ya Twaha kupoteza pambano?
Hawa ni mabondia, wanakuwa wanajuana wao kwa wao na wanaelezana wao kwa wao na wanakuwa na kauli zao. Mimi nafikiri siwezi kuwaongelea kivovote, ikiwa amemention, ikiwa hajampoint, it is up to them.
Mimi siwezi kuinterfere hizo situation zao kwa sababu pia hazinihusu. Mimi naweza kusema tu Twaha alipoteza na amekubali kapoteza. Sasa wao watajijua wenyewe. Akisema aseme au akiambizana wasiambizane. Kwanza wao wanabishana kwa sababu wenyewe wanacheza na wenyewe ni watoto wa kiume. Kwa mfano labda mimi ningekuwa mtoto wa kiume labda afu anacheza ngumi, ningekuwa nimesha pointiwa pia, au labda mimi ningekuwa nimepointi tofauti. Hivyo inatokea.
Lakini nakufurahisha kuona hao wanaume wakiwa wanatambiana.
Kutambiana ni sasa, wasipotambiana tutamjua nani ni bingwa? Tutamjua nani ni nani na yupi ni yupi. Yaani kutambiana kwao ndo furaha kwetu sisi. Nyie tambianeni wanangu, tambianeni sana, mkipata mechi piganeni tu. Sisi tunataka tuwaone mnapigana mnapata hela basi.
Lakini ni sawa kusema bendera sindano, bendera puto mlingoti sindano.
Nimesema siwezi kuinterfere, hizo ni maneno yao. Kwa sababu naweza nikasema ni sawa au si sawa, lakini sasa wenyewe ndo wanajua wenyewe. Kwa sababu wenyewe kuna kitu wanavutana. Nimesema siku zote ngumi ni biashara. Na ili biashara yako ionekanike ni nzuri lazima uitangaze. Labda ndo wanavyotangaza biashara zao. Mimi kuinterfere kwenye mambo yao itakuwa nawakosea. Waache wao wabishane, waambizane, vyovyote watakavyoambizana. Iko siku pia na huyu atamwambia hivyo, iko siku na mwingine atamwambia. Lakini mimi nawasupport wote, ni watoto wangu na wote ni vijana wangu. Siwezi kuingia kwa Mfaume kumsema Mfaume kumdisi. Siwezi kwenda kumdisi Hassan, siwezi kumdisi Twaha, wala siwezi kumdisi yani bondia yoyote, kina Kiduku, sio kina nani, kina Dula Mbabe, kina Majia, kina Ferich, siwezi. Mwisho wa siku wenyewe wanavyoambiana vile watapigana, and the end of the day ukishamaliza mechi watakumbatiana. Sasa wewe ukiingilia kati kwenye ule ugomvi utakuja kukuta wewe unagombana wewe peke yako, wakati wao wenzako wanaongea, wanapiga story. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ni biashara tu, waache wenyewe wafanye biashara zao, waache waambizane maneno yao mabovu na mazuri, mradi tu wasivunje sheria ya nchi. Basi
Pendo, tukiwa tumesalia kwa Hasani. Hasani baada ya pambano lile, kuna moja ya posti ilikuwa inatembea mitandaoni, anasema hapa sasa Watanzania ndo watajua mimi ni bondia wa namna gani na serikali inabidi nijengee sanamu kama moja ya mabondia bora kwenye nchi hii. Wewe kama Pendo wa unavyomjua Hasani, unahisi alikuwa sahihi kusema hiki alichokisema?
narudia, ngumi ni biashara. Hiyo ni maneno yake ili kuweza kuikuza biashara yake. Sasa yani vovote atakavyoongea, sio yeye tu, yoyote atakayeongea, kivovote atakavyoongea ni anakuza biashara yake. Sasa kama yeye anataka kujikuza kwenye biashara yake, sisi tutaingilia vipi? Au mimi nitaingilia vipi? Mwisho wa siku tuwape tu support. Mimi nitabaki niko pale pale, nitasimamia misimamo yangu. Siwezi kumdisi mtu yoyote, bondia yoyote, awe mkubwa wala mdogo, kwa chochote atakachoongea. Siwezi kuisapoti kauli yake wala kuicancel wala kuikashifu, kwa sababu hii ni biashara. Hata mimi kipindi nilivyokuwa napigana nilikuwa na kauli zangu zilikuwa zinawakera sana watu, kwa lakini nilikuwa nakuza biashara yangu, na ndio maana leo niko hapa nilipo. Kwa hiyo kuna kauli watakazotoa vijana zitakera na zitafurahisha. Mwisho wa siku tujue ni biashara.
Kwa hiyo sana kuna haki ya unaiona nafasi ya Hassan kujengewa sanamu.
Bondia wote wananyanyua, yeye Hassan ananyanyua, Mfaume ananyanyua, wote wananyanyua sana wote wanasimamia misimamo yao. Mimi nasema waongee watakavyoongea, lakini tu mwisho wa siku wasivunje tu sheria ya nchi. Hicho ndio kitu ambacho nataka kusema. Ongeeni, enjoyini, lakini msivunje sheria ya nchi. Wasimamie misimamo yao, lakini wasivunje sheria ya nchi. Ni kitendo, kwa sababu wakivunja, wakiingia kwenye mipaka sana, tutakuja kuzuiwa kwenye. Lakini kibiashara wanavyoongea wao wako sawa kabisa. Kila mmoja aongee venye anataka, mradi tu awe yuko sawa kwenye biashara yake.
Karim Mandonga amepoteza dhidi ya Golola, anasema wamemletea mganga kienyeji, mtu ana mashuka tu muda wote, huwa haishwagi maneno. Una nini la kumwambia?
Samani, rudia.
Mandonga anasema kwamba ameletewa mganga kienyeji, hajaletewa bondia. Yaani bondia haiwezekani kwa muda wote ana mailizi, ana mashuka. Una nini la kumwambia Karim Mandonga?
Ngumi ni biashara. Yeye biashara yake huyo aloingia aliona kwamba ili amtishe au ili amdhoofishe, labda avae hizo alizovaa na oya, respect.
Lakini Mandonga alipodondokea nyuma, alipodondokea mbele, watu wakaanza kucomment kwa nini refa hajamhesabia hivi na hivi. Kikanuni ama kisheria imekaaje hii?
Referee ndo Anajua na yeye ndo aliona. Mimi siwezi kusema referee alimhesabia au hajamhesabia. Ina depend na referee aliona udondokaji wa bondia alidondoka vipi. Je, kulikuwa kuna haja kuhesabu au kutokuhesabu? Referee yuko pale kwa sababu ya kuokoa afya ya bondia, sio kubishana wala kuangalia mtu atasema nini. Mwisho wa siku ni kuokoa afya ya binadamu ya bondia. Kwa hiyo na referee ali play part yake.
Bana Pendo, asante kwa time yako.
Karibu sana.